Bana mtazamaji wa DMS TV Online, kama kawaida leo tuko hapa katika kongamano la waigizaji na hapa ni maeneo ya Mwenge katika ukumbi wa Suma JKT, karibu na Suma JKT, na mbele yangu hapa tuko na Madebe Lidai, mmoja wa waigizaji wakubwa sana ambao wanafanya vizuri katika sanaa hii ya uigizaji hapa Tanzania. Madebe, mambo vipi bwana?
Safi kabisa ndugu yangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Bwana, hongera sana, naona na wewe ni moja ya wasanii ambao mmehudhuria katika kongamano hili ambalo limeandaliwa mahususi kwa ajili yenu.
Ni kongamano letu, lazima sisi tuhudhurie.
Ndio.
Kwa sababu ni letu.
Okay, sawa. Tumeona mengi yamezungumzwa pale na wengi wameyapokea. Kwa upande wako kipi pengine ambacho umekichukua na unaona kabisa kitakuwa na umuhimu mkubwa katika masuala mazima ya sanaa ya uigizaji?
Kikubwa ni kujenga mifumo ya kisheria katika swala zima la brandi yako. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nilivyojifunza zaidi. Unajua kuna mambo mengine tunakumbushana kwa sababu katika makongamano karibuni mengi vinajirudia vile vile. Kwa hiyo kwa leo kitu ambacho nilichonufaika ni kujenga mifumo ya kisheria katika swala zima la brandi.
Okay. Okay, sawa. Ni umesema ni kama vile tunarudia, lakini ni kukumbushana na vitu kama hivyo, lakini pia tukiona kabisa kwamba mambo kama haya yanafanyika mara chache sana. Hii kwa mwaka huu inaleta taswira gani katika zima la sanaa?
Kitu kingine unajua kwa mwaka huu kwa mfano kama imeanza hapa, tuwe na makongamano kumbushi ambayo yatatukumbusha kwamba tunatakiwa tuweje wasanii, lakini pia serikali iwekeze nguvu katika utekelezaji wa kazi za wasanii hao, kwa sababu tukiwa tunawakumbusha alafu hatujajengea misingi ambayo wao wanaweza kaingiza kipato, itakuwa ni sawasawa na bure tu. Mwisho wa siku wengi watajikuta kama ni mradi wa watu fulani, kwa sababu mnaalikwa afu kila siku mnaambiwa kitu hiko hiko ambacho wakienda wao ndo wanaziba, nyinyi mnakuwa mpiti. Alafu kesho nakuja wanakumbusha kitu ambacho wao wanaweka ubao mbele. Kwa hiyo tutajikuta kama tumesimama kama mradi wa watu wachache kwa manufaa yao binafsi. Kwa hiyo mimi niombe tu serikali kwamba ni jambo zuri hiki wanachokifanya katika kutukumbusha na vitu vingine, lakini pia watujengee mipango rafiki ambayo itaweza sisi tukitoa kazi tukapata kipato. Yes.
Madebe Lidai, wewe ni moja ya wanaharakati ambao pia mara nyingi mmekuwa mkikusanyika mnatengeneza mfumo namna gani ya kuweza kufanya kazi yenu ya sanaa kwa wigo mpana ambao unaingizia tija. Nimeshuhudia pia kuna moja mlifanya Mwananyamala, kama sikosei, pia ile ilileta mguso mkubwa hasa kwa jamii baada ya kuona kwamba wasanii wa filamu kazi zao haziendi, zinaibiwa na vitu kama hivyo. Na nakumbuka pia kuna vingi ambavyo ulikuwa unazungumza ukiwa pia ni moja ya wazungumzaji kwa siku ile. Kuanzia kipindi ulipozungumza, kuna chochote ambacho pengine kiliweza kubadilika kama unakumbuka zaidi katika ile kongamano lililofanyika?
Kongamano lile vile vile lililenga sana katika masuala ya wasanii kukopeshwa kiasi ili waweze kufanya kazi zao. Kwa hiyo kutoka siku zile inaonekana wasanii wametulia, labda watakuwa wanasubiri ile hela ili waweze kufanya kazi zao. Unajua kitu kikuu kinachotuumiza wasanii waigizaji ni soko. Kujenga misingi madhubuti ya soko ndio kitu ambacho kinatuumiza sana. Lakini kama tutajenga mazingira rafiki na jamii yetu na tukajiingizia kipato, nadhani haya yote yanaisha kwa wakati mmoja tu, kwa sababu tangu kipindi kile nina uhakika wengi hawakufanyia kazi hayo masuala, isipokuwa tu wanasubiri tamko la mkuu wa mkoa wapi ambako hiyo pesa inapatikana, watu wakakope waanze kufanya kazi.
Labda mjakumbusha, maana mambo ni mengi, muda mchache, wanasema Waswahili sasa hivi.
Sasa kama hao wametukumbusha katika kikao, sisi tutaunda wapi kikao ili tuwakumbushe? Matokeo yake unaenda ofisini kila mtu yuko busy. Unajua tukikutana katika kikao ndo sehemu pa kukumbushwa. Na vile vile mwenye nani yake, mwenye tunasema nini, mwenye wizara yake yupo. Kwa hiyo si vitu vya kukumbusha kwa sababu ni vya wao.
Okay, sawa. Tumeona pia ulifanya kazi zako za filamu, nakumbuka pia NABII Mswahili. Watu wanapokea kwa ukubwa mzito sana kuonekana namna ambavyo jinsi unavyokuwa unaigiza. Hebu tuambie mapokeo ya kazi zako zile ambazo umekuwa ukizifanya.
Kama sasa hivi nimetoa NABII MSWAHILI sehemu ya 7 mpaka ya 9. Ni mapokeo makubwa sana, nashukuru Watanzania kwa sababu mimi ndo msanii pekee ambaye inawezekana nipo karibu sana na jamii yangu. Kwa hiyo nafundisha kitu ambacho kipo na siwezi kutoka katika kitu ambacho mimi nafikiria kukifanya. Kwa hiyo mimi niseme tu Watanzania pia wajue na watu wanaozungumza Kiswahili, nimeachia Nabii sehemu ya 7 mpaka ya 9, bado naendelea kufanya vizuri kidogo kidogo. Ipo siku inshallah kila kitu kitakaa sawa kama Mungu atakapo.
Changamoto ni ipi?
Changamoto ni kwamba tunakutana na wezi, kwamba unatoa kazi lakini tunaangalia namna kuidhibiti ile changamoto. Vile vile bado watu hawajaamshwa Kuoneshwa kazi za Kiswahili zaidi.
Okay. Na tutegemee sasa hivi kitu gani tofauti na hii Nabii Mswahili sehemu ambazo zinaendelea?
Kwa sasa hivi tunataka tuintroduce watu ambao wanaitwa vilaza. Kwa hiyo nipo katika swala la kuintroduce vilaza ili watu wajue vilaza ni watu wa aina gani. Kwa hiyo ukiachilia mbali Nabii, ipo kazi nyingine ambayo tutaintroduce vilaza ili watu wajue hawa ndo vilaza. Kuna elimu kubwa sana inayohusiana na jamii ya kati kwenda chini. Kwa sababu mimi naelimisha jamii ya kati kwenda chini, tunafundishana.
Vilaza, lugha hiyo umetumia vilaza, unamaanisha nini?
Ni Kiswahili ni watu ambao wanafanya jambo alafu walifanikiwi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba msomi mkubwa kumbe kilaza, kwa sababu unafanya kitu ambacho ufanikiwi. Kwa hiyo ukiachilia mbali vilaza, na katika peji zangu nimejaribu kuintroduce. Unajua mimi sio mtamu sana wa sinema za mapenzi, mimi ni mtamu sana wa sinema za kuelimisha. Kwa mfano kama sasa hivi nimeintroduce nayo Shupa na Shupaza ambayo itakuwa katika akaunti zangu za social media zinazozungumzia ni YouTube, Instagram, tuta introduce Shupa na Shupaza, lakini elimu kubwa itaenda kwa vilaza.
NABII MSWAHILI unasoma sana vitabu, maana naona mara nyingi kwenye movie zako hasa ile ya Nabii Mswahili unaoitoa ya kwanza umetumia sana misamiati, kitu ambacho umefundisha watu wengi sana mtaani pia kupitia filamu yako ile. Uwaga unasoma sana au unapataje maneno kama yale?
Kwanza mimi nina kipaji cha kucreate semi, yani kuunda ile semi. Nina kipaji kwa vile vile nasoma sana Kiswahili kwa sababu nataka Kiswahili kilichonizaa basi kinizike. Sio Kiswahili kimenizaa alafu naenda kuzikwa na lugha nyingine. Kwa hiyo mimi nataka kukihendo Kiswahili, watu tuishi katika mifumo ya Kiswahili, ni kitu ambacho mimi nakipenda sana.
Sanaa yako kwenye jamii sasa hivi umegusa kiasi gani, na pengine mchango wako ni upi sasa hivi kwa jamii kwa namna ambavyo umeanza mpaka unapofikia?
Mchango wangu ni mkubwa kwa sababu asilimia 90 ya asilimia 50 hadi 60 wananifuatilia. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana, na kupitia brand nilionayo nataka nielekeze katika lugha ya Kiswahili. Ndio maana mimi nimebaki kama balozi wa Kiswahili.
Na tumeona pia wewe mara nyingi unafanya wewe kama wewe, na hatujawahi kuona katika filamu zako zilizopita umshirikishe labda mtu fulani mfanye naye. Umekuwa ukifanya mwenyewe na zina hit zinafanya vizuri.
Na mimi kwanza naamini katika kipaji, siamini katika mtu jina. Naamini kwenye kipaji. Kwa hiyo nikiandika hadithi inamhusu mtu fulani namleta anafanya. La nikimuona yule mtu kama yule kuna sehemu yupo na ana kipaji na ameaso sana au labda ndo anaaso lakini kipaji anacho, nafanya naye kazi. Mimi naamini kwenye kipaji, siamini kwenye uzuri wala siamini kwenye brandi. Naamini kwenye kipaji cha mtu.
Kazi zako unazisambazaje? Zinawafikiaje watu?
Mimi katika mfumo wa DVD unajua soko kubwa kwa hapa Tanzania ni Kariakoo. Kwa hiyo natengeneza ule mfumo wangu, natengeneza ile sinema, kisha pale Kariakoo wapo mawakala ambao wana supply. Hizi sehemu nyingine ndo kama hivyo, labda nanio media imetaka, tunakubaliana, wananilipa, wana play. Lengo langu ujumbe ufike kwa jamii.
Faida inakidhi kabisa matarajio yako?
Bado.
Haijakidhi?
Bado hajakizi. Kwa sababu mimi nina malengo. Bado unajua
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unaweza ukawekeza kiwango fulani kikubwa alafu kisirudi au kinafikia nusu?
akinarudi, lakini sasa unajua inarudi kidogo kidogo. Alafu sivyo vile matarajio uliyotaka. Unajua lengo la kwanza katika sanaa ni kufanya ujumbe ufike.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukawekeza kikubwa kikarudi ila kidogo kidogo. Kwa hiyo kinatoka nje ya lengo ambalo wewe unataka ufanye jambo fulani siku fulani ukipata hela fulani. Alafu zile hela zinarudi ila katika mtindo wa kidogo kidogo.
Wewe ni brand kubwa sana, Madebe Lidai, leo hata mtoto mdogo anakufahamu. Umekuwa ukishiriki vipi kwenye shughuli za kijamii?
Mimi nyumbani kwanza ni mjumbe wa nyumba 10.
Acha utani. Exclusive kama mkoa mfahamu. Ni mjumbe wa nyumba 10 bwana,
Mimi ni mjumbe wa nyumba 10. Umeelewa si? Alafu vile vile nashiriki na jamii vizuri tu katika jambo lolote la kimaendeleo katika mtaa ninaokaa lazima nishiriki.
Unajisikiaje pale ambapo wasanii wenzako, kwa sababu wote mko kwenye tasnia moja ya sanaa, unaposikia kwamba wamehusishwa na matukio fulani, labda matendo fulani ambayo labda yanakiuka taratibu za kijamii na vitu kama hivyo, wewe kwa upande wako waga unajisikiaje?
Yaani nasononeka kwa sababu anachafua, yaani tuseme anachafua aina ya watu. Yaani inaonekana kwamba wasanii ndio tuna tabia zile. Kumbe sisi wengine tuna mambo mengi ya kufikiria jamii. Unajua kwa msanii unakuwa kama rais kwamba jamii nzima inakutegemea. Kwa hiyo lazima ufikirie nifanye nini ili jamii yangu inione nipo tofauti au nikemee nini, nikataze nini. Sasa unachotakiwa kukataza ndio unakifanya. Yaani sawa sawa na shetani atoe mahubiri kanisani au msikitini. Kwa hiyo waumini tutakuwa tunamsikiliza tu, lakini eneo lake tunajua huyu ni shetani.
Madebe, unajiona wapi sasa hivi na pengine unatamani kufikia wapi labda kwa mwaka wa 2019? Kwa sababu Madebe hilo jina ni kubwa, kiukweli unafanya kazi kubwa sana.
Mimi kwa sasa hivi nataka, yani malengo yangu ni kufanya kazi na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Kwamba wasanii wa nchi nyingine nyingine ili tufanye, lakini tuwe katika mlengo wa Kiswahili. Yaani tufungue mlango huo, ndio lengo langu kubwa kwa sasa hivi. Napambana katika hilo kwa sababu Tanzania hapa tayari nishafanya na watu tofauti tofauti. Kupitia uwezo huu ndo nataka sasa nifanye na watu wengine tofauti tofauti kutoka nchi ambazo zinazungumza Kiswahili kwanza.
Baadaye ndio utatembea.
Alafu baadaye tutaenda mbele katika kuzungumza lugha nyingine.
Madebe, tutegemee unastaafu lini masuala ya uigizaji?
Kwa sasa hivi bado natengeneza mifumo ya kustafu. Unajua kustafu lazima ujengee mifumo, mizizi, nikistaafu naenda wapi? Kwa hiyo sasa hivi bado naingiza pesa ili nijenge kitu ambacho kitanifanya nikistaafu basi maisha yanaenda. Sio nikistaafu basi nakuwa local alafu nakuwa kama onyo kwa wengine. Kwenye maisha unatakiwa uwe mfano kwa wenzio, sio onyo kwa wenzio.
Kwa hiyo bado upo upo unapambana.
Bado napambana kwa kipindi hiki.
Okay, sawa. La mwisho, unawaambia nini sasa sanaa kwa ujumla, unawaambia nini Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe pamoja na Bodi ya Filamu Tanzania? Kipi kifanyike labda ili tuweze kuona wasanii mnanufaika na kazi zenu, kwa sababu ni kazi ya kujitoa, jamii ina enjoy kazi zenu na vitu kama hivyo.
Kwanza wajaribu kufanya utafiti katika mfumo wa DVD. Mfumo wa DVD una hela. Kuna vitu kama tukikaa tutaongea, mimi nina uhakika kabisa watajua hela iko wapi katika mfumo wa DVD. Vile vile hii mifumo mingine ifuate baada ya kukaa kujadili kwamba hela, tusijadili tu ni namna gani unaweza kumuinua msanii bila kumjengea misingi ya uchumi. Kwa hiyo mimi naelekeza kwa serikali kwanza wajaribu kulinda vyanzo vya uchumi vinavyotunufaisha sisi, alafu baadaye ndio watulinde sisi. Lakini kama watatulinda sisi alafu vyanzo wakaviacha, hakutakuwa na sababu ya sisi kuwa wasanii.
Ushauri wako labda kwa wasanii ambao wanachipukia, wanatamani kuja kuwa kama kina Madebe.
Wasikate tamaa, kikubwa wasikate tamaa. Visu vyao vielekeze kukata vitu vingine, wasije wakakatia tamaa. Huo ndio ushauri wangu kwa wasanii wanaokuja, waje, mlango uko wazi na tutafungua. Kikubwa waamini wanachokifanya, waamini katika talanta walizonazo. Wasiamini kwa watu ambao wanawatazama. Watu wanaweza kwa wamevaa, ila ndani kuna watu wengine. Kwa hiyo waje, wasikate tamaa, waendelee kupambana. Ipo siku Mungu ataonesha sani zake.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Pamoja.